Msiba wa Chifu Tedy Mwakagile ambaye amefariki tarehe 9 mwezi wa 8 2025 akiwa ni chifu wa kata ya Kambasegela wilaya ya Busokelo mkoa wa Mbeya umezua sintofahamu mara baada ya pande mbili, yaani Wakristo na machifu, wakitaka kuzika mwili wa marehemu huyo. Kikawaida Wakristo mazishi yanafanyika mchana, lakini kwa upande wa kichifu mazishi hufanyika usiku. Changamoto imetokana kwamba Chifu Mwakagile alikuwa Mkristo huku pia ana wadhifa wa uongozi wa chifu, kilichopelekea ibada zote mbili kufanyika kwenye msiba wake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ibada ya Kikristo.
Rikondoro, rikasaka, rikasaka, oya, riakandara basaka, rimasaya, rokondi, rikika, rakakakaka, rabapapapa, rika, rakaka, rimoseke, riko, riakatata, riamakoko, rakanda, rikiki, rikandara, rikanda, rika, rikasaka, rikasaka. Ifike wakati ajulikane Mungu aliyeumba na dunia ni nani, ajulikane ni nani. Na waalika machifu kutengeneza na Yesu wenu. Leo mnaenda kuuzika mwili huu, lakini roho ya Mwaikondela ni ya Mungu. Tunaogombaniana ni mwili. Tunaogombaniana ni mwili. Roho ya Mwaikondela ni ya Yesu. Na kwa kuwa nilimshirikisha sakramenti ya meza ya Bwana, tayari ameunganishwa na Yesu. Ninyi mnaong'ang'ania mwili, chezeni mwili. Na kwa ushuhuda niliopata, niliambiwa kwamba kifo chake kilikuwa hivi. Alipokuwa anaagwa na binti yake akasema niombe kwanza. Alipoomba akakata roho. Sasa sijaona na binti huyo kwamba alipokuwa naomba alimtaja Yesu au alitaja chifu au alitaja mizimu. Sijaona naye, lakini sijui, hainisaidii. Ila najua aliomba. Tumwamini Yesu, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu kusema hivyo, si yeye alianza, alitangulia Yohana akawaambia watu tubuni mkabatizwe, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Akiwa anamtangaza Yesu mwenyewe kwamba anakuja aliye mfalme wa wafalme. Sasa Yesu amekuja anasema wakati umetimia. Sasa nakutangazia mambo, wakati umetimia wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Achana na kuabudu mizimu, achana na kuabudu mzimu. Yeyote anayenisikiliza huko, ninayemhubiri ndiye Yesu aliyekuumba, aliyekuleta duniani. Achana, achana na kudanganywa na mila, usidanganywe na waganga kienyeji. Achana, usicheleweshwe. Achana na kuamini miungu isikutishe. Ninayemhubiri hapa mimi namwamini, sitikisiki, sichezewi. Rabas.
Pia tukaonana na chifu mkuu ili aweze kutueleza kwa ufupi taratibu zao za mazishi.
Kwa majina ninaitwa Joel Barton Mwakatumbula, ni chifu katika himaya hii ya Masoko, pia ndo chifu mkuu wa kabila wa Nyakyusa. Marehemu Chifu Tedy Mwakagile alikuwa ni chifu ndani ya himaya yangu, ni sub chifu wangu.
Wewe kama chifu ulivyopokea taarifa za msiba ulijisikiaje?
Kwa kweli nilipopata taarifa za msiba wa Chifu Tedy Mwakagile nimepata mshtuko kwanza, kwa sababu sikupata hata taarifa ya kwamba naumwa. Kwa hiyo nikajisikia kwamba nimeshtukizwa mno, ambapo iliniletea kwamba sikuamini kama kweli umauti umemkuta.
Sasa wewe kama chifu sisi tumesikia kwamba huwa kawaida mazishi ya machifu yanafanyika usiku. Huwa ni kawaida kila siku au inakaaje? Utaratibu tu ungetuelezea kwa ufupi tu utaratibu wa mazishi ya machifu.
Asante. Kwanza cha kwanza ni kwamba uongozi wetu wa mila wa kichifu ni kwamba sisi uongozi huu umetoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu tunamwamini kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kuongoza jamii kwa sababu tumewekwa na Mungu. Kwa hiyo chifu tunakwenda tunasali hata kanisani, tunakuwa ni waumini wa dhehebu lolote lile. Pia sisi tunasali kwenye masieto yetu ya kimila. Ni kwa heshima ya kichifu ni kwamba ili chifu aonekane kwamba alikuwa ni chifu na anaheshimika, ni lazima azikwe usiku. Japo sasa hivi tunakwenda na wakati mila ambazo zimepitwa na wakati tunaziacha. Zamani chifu alikuwa akifariki alikuwa anazikwa uchifu, pia anazikwa na mtu aliye hai. Lakini tukaona kwamba hii imepitwa na wakati. Kwa hiyo ikaanza kipindi cha baba zetu, chifu akifariki alikuwa anazikwa na ng'ombe mweusi aliye hai. Lakini baada ya kwamba pia hizo mila zimepitwa na wakati, kwa hiyo sasa hivi imebaki tu chifu akifariki, kwa heshima za uchifu ni lazima azikwe wakati wa usiku.
Kwa hiyo hawezi akazikwa wakati wa mchana, madhara yanaweza katokea, aidha ikatokea mlipuko wa magonjwa, aidha adhaa ya njaa na mambo mengine mengi, aidha ukame. Kwa hiyo chifu ni lazima azikwe usiku.
Huwa na taratibu za kumwandaa chifu, mnafanya tena uongozi wa uchifu au ni taratibu gani zinafanyika sasa kwenye kumwandaa sasa, kwa sababu tayari kashatoka sub chief, kwenye kuandaa chifu mwingine wa ku replace unaandaliwa na uongozi gani?
Asante. Kwa sababu chifu wewe ni chifu wa kimila, kwa hiyo chifu huwa hachaguliwi, uchifu unarithiwa. Kwa hiyo hapa manake baada ya mazishi tutaendelea na msiba. Baada ya 40 sisi tunaita unyago, ndani ya siku 7 basi tutafanya 40, pia tutamsimika chifu. Aidha ndipo yataanza maandalizi ya kuja kumsimika chifu.
Kwenye mazishi yale ya usiku huwa wanaenda wahusika peke yao au kuna wengine pia ambao wanahusika kwenye mazishi?
Asante. Mazishi yako kwa sababu ni ya kichifu, wanaohusika ni machifu pamoja na wasaidizi wetu ambao ni makida, kwa lugha yetu tunaita mafumo, ndo wanaohusika tu, wala hakuna kuhusika hata mwanamke aendi mwanamke yoyote, wala ndugu. Labda anaweza kahusika kule, ndugu ni mwanaukoo ambaye atakuwa ni ndugu mmoja labda na mtoto mmoja, lakini mazishi yanafanyika tu na machifu pamoja na hawa wasaidizi wetu ambao ni maakida mafumu.
Sawa, nini ishara ya mvua kwenye mazishi ya machifu? Kwa sababu tunashuhudia sehemu nyingi sana huwa mvua zinanyesha wakati wa mazishi ya machifu.
Asante. Katika mila zetu za uchifu ni kwamba mvua ni ishara ya amani, ni ishara ya upendo na ni ishara ya mafanikio. Ndio maana sasa wakati wote tunapokuwa na sikukuu lazima mvua zinyeshe, lakini inaweza mvua isinyeshe kwa kwamba tunaweza tukafanya mambo mvua isinyeshe. Lakini mfano ukiangalia hapa kwenye msiba, kwa sababu hizi mvua ndizo tunazozitumia sana, kwa hiyo ndio maana kumekuwa na hali ya mawingu, lakini mvua haiwezi kanyesha kwa sababu chifu hawezi hatuwezekani tukamzika akaenda wakati amechafuka.